Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Mudathir Muhammad Nasor anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 30 amefariki dunia ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi iliyopo Mwera, wilaya Magharibi A. Tukio hilo limetokea majira ya saa 9 mchana baada ya kutokea harufu mbaya ndani ya chumba alichokuwa akiishi na kumkuta akiwa tayari ameshafariki dunia. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio baada ya kupokea taarifa na kufanikiwa kuutoa mwili wa marehemu huyo. Tukio hilo, mkuu wa operation wa kikosi cha zimamoto na uokozi, msaidizi kamishna Haji Pandu Hamadi amesema.
Leo hii tarehe 18 mwezi wa pili saa 9:30 za jioni tumepata taarifa kwamba maeneo ya Mwera mkahawa wa Jani kuna nyumba inayoshakiwa kwamba ndani ya chumba mna mtu yumo takriban kwa muda wa siku 3. Hatua tuliochukua ni kutoka na gari letu na kufika eneo la tukio na kukuta kwamba ndani ya nyumba hiyo ni kweli yumo mtu takriban siku 3, na kwa mujibu wa wataalamu wa afya wamethibitisha kwamba mtu huyo tayari amekwisha kufariki.
Sheha wa Shehia Koani Bitunza Ali Shaali amewapa pole wanafamilia na kuwataka wanajamii kuwa na tabia ya kujuliana hali ili kujua kutambua mapema matatizo mbalimbali yanapotokezea.
Kwa ukweli inavyoonyesha sio kama kapata tatizo, itakuwa Mwenyezi Mungu muda umefika amefia usingizini, kwa sababu ingelikuwa kama kuna tatizo ule mlango vile ulivyofungwa alafu na ufunguo ule ukaemo ndani ingekuwa haupo. Kwa hiyo ndo hivyo, tuombe Mwenyezi Mungu, tukikaa majirani tuwe tunaulizana ulizana. Lakini ndo kwa taarifa nilizopata, siku nyingine anakuwepo hapa, siku nyingine anakuwa anaondoka. Sasa juzi inavyosemekana huyo aliaga anaondoka, kwa hivyo watu wakajua hayupo, ndo maana yake mpaka ikatokezea haya ambayo yalitokezea. Kwa hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote tuko katika safari. Mungu atupe salama, twende salama, tufike salama wakati itakapofika.
Naye Halfani Muhammad Halfani ameeleza juu ya tukio hilo.
Na marehemu anaitwa Mundhiri Muhammad Nasor. Kwa hiyo bwana mtoto anatoka anapenda kutoka peke yake na kurudi peke yake, analala peke yake kwenye chumba. Hana na mtu. Sasa na tumekuta leo tukio, akajifungia ndani, tukatoa dirisha, tukakuta yeye tukaenda kwetu polisi. Tukaenda kwa shehe, tukatoa maelezo, wakaja polisi wakahakikisha, wakafungua mlango, wakamwona sawa. Tena polisi wakaondoka, wakatukabidhi, ndio baadaye wakaondoka kwa tutoa sie. Na alipoondoka ndo kama hivi, hasemi ala kuja hasemi. Hasemi akija na lake ndo hasemi. Na anamtindo anaenda kujifungia ndani siku mbili, yeye kimya, hakuna anojua. Kama yumo, ala kama yumo mara hayumo. Na mimi jana nilikuja humo, nikakuta nikaita kuku nilipomaliza, nikamkuta mke jamaa rafiki yangu yumo ndani humo, mtoto mdogo wangu. Akaniambia yupo hali ipo, akaniambia hayupo. Kuku mshahapa maji, akasema bado. Mimi nikaja nikaangalia, afu nikatoka, nikachukua bomba langu na nyumbani. Nikaja tena usiku. Sasa usiku nikasikia harufu. Kaniambia mbona harufu? Akaniambia labda chakula karo hilo. Tena baada ya kumaliza karo mimi nikaona manzi, nikasema kweli kesho tutasafisha ili leo. Tena baadaye mimi kutoka hapo sikushughulika, nikaja zangu nyumbani kupika zangu. Kafanya peleka zangu mchana, nikaja ile mkewe jamaa noka humo, akasema mbona nasikia harufu ndani nyingi kali. Kaja zetu akafungua mtoto dirisha ndo akamkuta. Akasema fulani. Tukatafuta hatua mwanzo polisi na kwa sheha.
Nikiripoti Haji Hamis,